Hapa wakili wa Fei Toto ama Feisal Salum anaitwa Salum Nduruma, hapo naye kwenye line. Hebu tusikie naye pia kwa upande wake anasemaje. Salum Nduruma, habari ya saizi?
Salama, habari ya jioni.
Salama, wakili msomi.
Naam.
Naam, tupo hapa ndani ya U Live na jopo hapa la wachambuzi wanakusikiliza, najua, lakini pia mashabiki pamoja na wasikilizaji wanataka kusikia kuhusiana na upande wenu. Jana tuliambiwa kutatoka hukumu kwa mujibu wa ile taarifa ambayo ilitolewa na TFF, lakini hebu tuambie, kuna nakala yoyote ambayo mmepewa labda kimya kimya kwa upande wenu nyie kama wa Feisal Salum?
Sisi nakala tumepokea jana kwenye majira ya saa 1 ya jioni na tulipokea kwa njia ya email.
Ndio.
Yeah.
Inasemaje?
Haina maneno tofauti sana na yale yaliyokuwa yametangulizwa na ile press statement iliyotolewa na TFF kwamba imeamriwa kwamba Fei Toto bado ni mchezaji wa Yanga.
Ndio.
Nafikiri in essence ndio hivyo inavyosema.
Sawa. Mteja wako anasemaje? Nyie kama kambi ya Feisal Salum mmeamuaje sasa, kwa sababu shauri limeshasikilizwa na mamlaka na imeamua kwamba huyu ni mchezaji wa Yanga. Mnaendelea kugoma kurejea kambini ama anarejea kambini?
Si kugoma, ila ni kwamba Fei mpaka sasa hivi hana mpango wa kurudi na kuchezea Yanga, na tumeongea naye hata leo, msimamo wake ni ule ule tu kwamba anataka kuendelea kupinga hayo maamuzi kwa sababu anaona hayakumtendea haki.
Na kupinga huku mnataka kwenda wapi sasa?
Njia iko nyeupe kwenda kasi mzee.
Kwa hiyo wakati huu mnafanya process za kwenda CAS, Fei bado
Kwa sababu tumepokea hiyo nakala ya maamuzi jana, very late.
ndio.
Kwa hiyo tunafanya process za kuomba mwenendo, kwa sababu kuna uamuzi lakini kuna mwenendo ambao ndio recording ya yale mambo yote yaliyozungumzwa kwenye usikilizwaji, na hapo tutajua sasa majumuisho yetu ni yapi kwa upande wetu katika kupinga hiyo hukumu.
Sawa. Mteja wako anataka kucheza wapi msimu ujao?
Bado kwanza hajapata timu.
Kwa hiyo akimaliza hili sakata ndo atapata timu.
Sasa kupata timu inategemea kama kuna timu itakam forward kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo, ya kuingia naye mkataba na nini, lakini pia tunahitaji kumalizana na hii story ya CAS. Na labda nikirejea kwenye kile ulichoniuliza mwanzoni kwamba anaendelea kugoma, ni kwamba kipindi ambacho anaendelea kufuatilia haki yake CAS, hiyo hukumu au utekelezaji wa hiyo hukumu ina maana utakuwa umesimamishwa.
Kwa hiyo atakuwa huru kucheza timu yoyote.
Sasa hilo ni swala ambalo hatuwezi kusema moja kwa moja, lakini mpango tuliokuwa nao ni kwamba tuandike FIFA kulingana na mazingira yenyewe ya tukio, mkataba ulivyokuwa, maamuzi yalivyotoka, apewe waiver wakati tunaendelea na rufaa, ili aweze kusajiliwa hata kwa dirisha moja, wakati tunasubiri kwanza uamuzi utakapokuja kufikiwa.
Okay. Fei sasa hivi makazi yake ni wapi? Zanzibar, Dubai ama Dar es Salaam?
Yuko Zanzibar, yuko nyumbani kwao, na mazoezi ya kuweka mwili timamu anafanya na timu yake ya utotoni ya JKU.
Haya, kushukuru sana wakili kwa taarifa hiyo. Naamini kwa lolote ile tutaendelea kuwasiliana ili tuweze kupata ukweli juu ya sakata hili.
Anytime kaka. Asante.
Haya, asante sana. Huyo ni wakili msomi, umemsikia hapo Salum Nduruma, ni wakili wa Feisal Salum Fei Toto.
FM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.
Naye hapa wakili wa Fei Toto ama Feisal Salum anaitwa Salum Nduruma, hapo naye kwenye line. Hebu tusikie naye pia kwa upande wake anasemaje. Salum Nduruma, habari ya saizi?
Salama, habari ya jioni.
Salama, wakili msomi.
Naam.
Naam, tupo hapa ndani ya U Live na jopo hapa la wachambuzi wanakusikiliza, najua, lakini pia mashabiki pamoja na wasikilizaji wanataka kusikia kuhusiana na upande wenu. Jana tuliambiwa kutatoka hukumu kwa mujibu wa ile taarifa ambayo ilitolewa na TFF, lakini hebu tuambie, kuna nakala yoyote ambayo mmepewa labda kimya kimya kwa upande wenu nyie kama wa Feisal Salum?
Sisi nakala tumepokea jana kwenye majira ya saa 1 ya jioni na tulipokea kwa njia ya email.
Ndio.
Yeah.
Inasemaje?
Haina maneno tofauti sana na yale yaliyokuwa yametangulizwa na ile press statement iliyotolewa na TFF kwamba imeamriwa kwamba Fei Toto bado ni mchezaji wa Yanga.
Ndio.
Nafikiri in essence ndio hivyo anavyosema.
Sawa. Mteja wako anasemaje? Nyie kama kambi ya Feisal Salum mmeamuaje sasa, kwa sababu shauri limeshasikilizwa na mamlaka na imeamua kwamba huyu ni mchezaji wa Yanga. Mnaendelea kugoma kurejea kambini ama anarejea kambini?
Si kugoma, ila ni kwamba Fei mpaka sasa hivi hana mpango wa kurudi na kuchezea Yanga, na tumeongea naye hata leo, msimamo wake ni ule ule tu kwamba anataka kuendelea kupinga hayo maamuzi kwa sababu anaona hayakumtendea haki.
Na kupinga huku mnataka kwenda wapi sasa?
Njia iko nyeupe kwenda kasi mzee.
Kwa hiyo wakati huu mnafanya process za kwenda CAS, Fei bado
Kwa sababu tumepokea hiyo nakala ya maamuzi jana, Very late.
ndio.
Kwa hiyo tunafanya process za kuomba mwenendo, kwa sababu kuna uamuzi lakini kuna mwenendo ambao ndio recording ya yale mambo yote yaliyozungumzwa kwenye usikilizwaji, na hapo tutajua sasa majumuisho yetu ni yapi kwa upande wetu katika kupinga hiyo hukumu.
Sawa. Mteja wako anataka kucheza wapi msimu ujao?
Bado kwanza hajapata timu.
Kwa hiyo akimaliza hili sakata ndo atapata timu.
Sasa kupata timu inategemea kama kuna timu itakam forward kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo, ya kuingia naye mkataba na nini, lakini pia tunahitaji kumalizana na hii story ya CAS. Na labda nikirejea kwenye kile ulichoniuliza mwanzoni kwamba anaendelea kugoma, ni kwamba kipindi ambacho anaendelea kufuatilia haki yake CAS, hiyo hukumu au utekelezaji wa hiyo hukumu ina maana utakuwa umesimamishwa.
Kwa hiyo atakuwa huru kucheza timu yoyote.
Sasa hilo ni swala ambalo hatuwezi kusema moja kwa moja, lakini mpango tuliokuwa nao ni kwamba tuandike FIFA kulingana na mazingira yenyewe ya tukio, mkataba ulivyokuwa, maamuzi yalivyotoka, apewe waiver wakati tunaendelea na rufaa, ili aweze kusajiliwa hata kwa dirisha moja, wakati tunasubiri kwanza uamuzi utakapokuja kufikiwa.
Okay. Fei sasa hivi makazi yake ni wapi? Zanzibar, Dubai ama Dar es Salaam?
Yuko Zanzibar, yuko nyumbani kwao, na mazoezi ya kuweka mwili timamu anafanya na timu yake ya utotoni ya JKU.
Haya, kushukuru sana wakili kwa taarifa hiyo. Naamini kwa lolote ile tutaendelea kuwasiliana ili tuweze kupata ukweli juu ya sakata hili.
Anytime kaka, asante.
Haya, asante sana. Huyo ni wakili msomi, umemsikia hapo Salum Nduruma ni wakili wa Feisal Salum Fei Toto.
FM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.
About Bongo TV.